Sakata, sakata, ili kweli sakata, na wote wanasakata, hawataki kusalimiana, na wote wanasakata, Kiduchu wataki kuondoka, na wote wanasakata, wenye wanavimbiana, na wote wanasakata, wote wanachukiana, na wote wanasakata, wanapokaa wamesaidiwa, na wote wanasakata, ili mama sakata, na wote wanasakata, mama sakata, na wote wanasakata, ili mama sakata.
Kurudisha mganga wako mke wangu naye. Sawa kaka.
Sikiliza nikwambie kitu. Kuna jambo ambalo wewe ulifahamu mdogo wangu. Unajua kipindi mimi nazaliwa kulikuwa na ile kamata kamata, watu wanapelekwa vitani kupigana Uganda huko. Sawa? Kwa hiyo vijana wote wa kiume walikwisha. Wale askari kwa wanapita sasa mahospitalini wanaangalia amezaliwa wa kike au amezaliwa wa kiume. Ukizaliwa wa kiume unakamatwa unapelekwa vitani. Kwa mimi ile natoka tu kaambia wewe kamata twende vitani.
Sawa brigedia.
Kwa hiyo maisha yangu yote nimekulia kule vitani mpaka wewe unakuja kupata akili, mimi ndo narudi. Ndo unaniona. Umeelewa? Sasa leo nataka tuchukue mke wetu kiustaarabu. Kama kuna mtu ataleta complain yoyote, vifaru, mabomu, bunduki zote zitashuka hapa.
Nakubali brigedia wa familia.
Tulia. Jessica, mke wetu, tunaomba utoke tuondoke na wewe. Habari za saizi?
Kamuulize jogoo.
Unanijibu jeuli.
Semeni shida yenu.
Sikiliza mama. Tumekuja hapa kwa heshima na taazima na taratibu zote zinazingatiwa. Itifaki itafaki. Jessica ni mke wetu sisi na tumemfata hapa kwa maana yule tulimuoa. Kwa mamlaka yote tunayo sisi, anatakiwa awepo kule kwa mume wake. Lakini sasa nyinyi mtoto anarudi amchukui hatua yoyote, mnamkombatia, mnakaa naye ndani, kwamba mnavunja utaratibu na miiko yote ile ya desturi za ndoa. Kwa tunachokitaka sisi tumchukue Jessica tumpeleke kule. Kwa hii lugha anayotumia ya utaratibu, kabla sijaanza kupatuka nikampiga mtu. Sijui tunaelewana? Maana yule tumetoa talaka tena nusu. Katika ile talaka moja tumeikata kati kipande mbili na nusu tunazo sisi nyumbani. Si ndio bwana?
Zipo kule nyumbani.
Kwa hiyo kwa utaratibu tu mumtoe Jessica tuondoke naye.
Alafu hivi nyinyi mpoje? Yaani wewe ulivyokuwa una matatizo kibao ambayo yamekujia kuanzia mwilini mpaka miguuni. Tunajua fika ambayo yanaendelea. Isitoshe bado tunakuwa kwa wadi ya ndugu yako. Hivi wewe ninavyokuchukia, unajua sikupendi. Angalia zile sura zao, nzito kama futari ya magimbi. Alafu nyinyi hamna undugu na Idi Amin nyinyi. Mmekuja hapa kwamba mtaka mtutulie mabomu tufe. Angalia zile sura zao. Sasa basi, labda niwaambie kitu. Hapa Jessica hayupo na Jessica hakai hapa na anapokaa pia mimi sipajui. Labda niwasaidie jengine.
Wewe kifurushi cha mtumba, naongea kwa utaratibu sana. Umeelewa? Usiamshe mashetani yangu kwa sababu nikianza kuleta varangati, hilo varangati halijawahi kutokea popote katika dunia hii. Na nikifanya varangati usinitulize wala usiniguse. Kwa hiyo dada, vyumba kupangisha bei gani kwenye nyumba hii?
Wewe hapo wenyewe vipi?
Mko yako huyo hapa ndo.
Huyu hapa ndo amenileta naulizia vyumba.
Wewe bwana, acha kusingizia wenzako bwana.
Sikia. Mbona mmekuja hapa mnapiga makelele hamjui kama humu ndani labda kuna wagonjwa au vipi?
Mimi nimebwata. Mimi kubwata mimi. Jamani, navyojua upole mimi nimekuja kiustaarabu. Eti dada jamani, sikuwa tunaongea taratibu tu.
Wewe si sura gozi no mapozi wewe. Alafu mnapokuja hapa lazima mjue mazingira gani mnakuja. Haya ndo mazingira ya kuongea na hapa mazingira kwangu.
Acha kunisingizia bwana. Unakuwa mrongo.
Kwa hiyo hujabwata usio. Hii sehemu nishaambia kabisa mazingira sio ya kukaa nyi viande. Hii nyumba yetu sisi hapo tunapokuwa tumekaa kwenye mazingira kama haya, hatutaki makelele. Dunia yenyewe na makelele kibao, hapo nyinyi mnaongeza makelele. Wewe, nilikupa mazingira gani kuja hapa huko?
Nimebwata.
Tulishaongea baba, tuliongea kabisa. Tuliongea kila kitu. Ni huyu ndo alikuwa anatafuta chumba huyu.
Acha kunisingizia, sitaki mambo kijinga jinga. Nitakupiga bonge la mbao. Sababu nini?
Imekuwaje mmekuja hapa?
Eh?
Alafu wewe ujue mimi siongee na wewe kiande, tulie na kofia lako nitakuchekecha sasa hivi. Kausha. Nakuuliza wewe hapa mazingira ndio ya kukutana.
Hapana baba.
Nilikupa formula gani kufika hapa maskani?
Nakumbuka kila kitu ulinielekeza.
Kwa nini unakuwa mgaidi?
Nani wewe mimi?
Eh? Kwa nini unagaidi vitu vinavyokuambia mwenzako?
Si unatafuta chumba wewe, si unatafuta chumba?
Wapi nimesema mimi natafuta chumba?
Sina kuuliza. Haya ndo mazingira kukutana kuongea issue zenu.
Hamna baba.
Wewe, sisi kwetu haina mtandao wala mtandio. Chekecha. Toka!
Sasa
Ondokeni. Chekecha, ondoka.
ugomvi tu, angalia kubwa zima lina roho mbaya.
Sakata, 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 sakata. Wewe mala kuna mtu amefumaniwa.
Kwa hiyo wewe siku zote unanisumbua, hautaki kunipa jibu langu kwa sababu una kidemu, si ndio?
Ah, wewe nani kakwambia hizo habari?
Siku zote maneno huwaga yanaenda na watu. Nakaa naumiza kichwa na kuwaza na kufikiria, haunipi jibu langu sababu ya kidemu. Sasa kwa taarifa yako, nimemuona yule rafiki yako, nimemtafuta, hatimaye nimempata. Ameniambia kila kitu. Ameniambia kwamba wewe una kidemu, ni ndugu yake, anaitwa Kiduchu. Baada ya yote, eti na yeye ananitongoza.
Mimi Kiduchu kweli ni mtu wangu. Yaani yeye aliniona mimi akanipenda na mimi nikamuona nikampenda. Sisi hapa wote tunapendana. Tumeamua kuwa pamoja, tuwe tu kwenye maisha yetu ya sisi wawili. Lakini kama na wewe yule aliyekwambia anakupenda, bora tu ukamkubali ili sisi tuwe pea wawili wawili, wewe na yule, mimi na Kiduchu.
Unasemaje wewe? Unasemaje? Niangalie, niangalie. Hem, niangalie. Kwa hiyo demu wako Kiduchu.
Mimi tu nipo naye tu.
Nakuuliza tena, ina maana wewe demu wako ni Kiduchu?
Yaani mimi na yeye tu tumeongea tukasema tuwe pamoja.
Usijing'ate-ng'ate, nyoosha maelezo. Na maliza hili neno langu la mwisho. Demu wako ni Kiduchu?
Kiduchu mimi nipo naye, yule ndo demu wangu mimi hapa.
Una uhakika? Sasa sikia. Wewe demu wako si Kiduchu? Nitamtafuta popote alipo. Nitachomfanya atakuja kukusimulia.
Usimuumize Kiduchu. Wewe. Au huyu anaenda kumuumiza Kiduchu.
Sakata,
Ah, Kiduchu ataumia.
wewe mala kuna mtu amefumaniwa hadharani, mala huyo hamtaki yule tafarani.
So umekaa unaniangalia. Alafu unapenda sana kuchukulia vitu mambo mambo eh.
Wewe unaona kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Mimi nafikiri kuna lipi ambalo naweza kulifanya pale.
Sikia. Jessica yuko wapi?
Jessica kakaza. Tena kakaza vizuri tu. Hivi hapo unavyoona Jessica hayupo. Toka siku ile ulivyomwambia yale maneno kwamba akaze na hapa hutaki ujinga. Ameenda huko kwa Madevu. Na hivi unavyoona anaishi nyumba moja na Madevu na mkewe umo umo ndani. Yaani kaenda kuikaza nati vizuri tu. Yaani wewe baba, habari zako ni nzuri. Kaondoka mwanao.
Ujue Jessica usichukulie poa, alafu unapenda sana kuchukulia vitu mambo eh. Ah. Kuenda kuniambia kwamba Jessica sasa hivi anaishi na bahasha yake Madevu.
Ndio hivyo.
Sikia mamtu. Unajua wale watu wazima afu wamekuja hapa sio kama vile kuja kuuza sura. Wala na mitikasi yao na mambo yao, ujue mpaka wamekuja hapa wale watu wazima. Sasa ninavyoona ile makelele kama hivi inakuwa mieyusho afu inakuwa gozi. Inakuwa ukamu.
Yaani tena wale, unajua wale yani nilivyowaona tu nimewachukia. Hasa wale mwingine ambaye kazidi weusi. Alofanya kumharibia mwanangu maisha. Alafu eti amekuja hapa tena leo kanikuta vizuri. Hey, la sivyo na ule kaka yake eti anamkwadia ndugu yake. Yeye mwenyewe matatizo yamemjaa kibao, yanajulikana mtaa mzima, kakondeana kwa matatizo. Nyumbani kwake pia haendi. Nilikuwa na mnaye, sema bahati nzuri tu wewe ulikuwepo.
Kule Madevu naye alitia hapa maguu.
Amekuja hapa amejimaliza, amejiongelesha vizuri tu. Anasema kwamba Jessica kule atamharibia ndoa yake.
Inabidi arudi hapa nyumbani. Mimi nikakosa jibu la kumjibu, nikamwambia aondoke asepe. Sitaki kusikiza kelele zake.
Sikia. Kwa madevu kaja hapa kaita utawala, utawala wa matembo.
Kajirudia mzee.
Chizi kaka bizi walungu. Wewe niachie mimi afu mimi najua naishi naye vipi. Yule madevu ananitafuta ujue. Unacheza eh. Hii ndio chizi kaka bizi walungu, unaitikia patamu hapo. Chizi kaka bizi walungu.
Patamu wapi hapa?
Ah, unacheza eh. Kwani mimi nafanyaje hapa?
Ah.
Chizi kaka bizi walungu.
Patamu hapo.
Unacheza eh, sema chacha.
Sema nini unajua mwanangu?
Nini?
Fanya hivyo basi.
Ushaanza kunitoboa toboa.
Ah, tatizo unahangaika sana, tuondoke.
Ah, mama kishikwambi huyo wote, awote, awewe. Piga kelele kwa mama yake nakuja ndani kwa tuenze tu ndani.
Sakata, sakata, sakata.
Nakusikiliza mke wangu, maana umeniamsha afu naona uzungumzi. Tatizo nini?
Mume wangu, mimi sijapenda kabisa swala la shemeji kulala pale sebuleni. Kwa nini Jessica ang'ang'ania kulala chumbani alafu shemeji alale sebuleni?
Sasa
Alafu Jessica ujue ni mtu ambaye nimeshamlazimisha sana aende nyumbani lakini ananikatalia. Sijajua ni kwa sababu gani. Ilifikia mpaka hatua mume wangu mimi nimeenda kumkopea Jessica pesa ili akatafute chumba lakini pia alinikatalia.
yaani hata sijui niseme nini mke wangu. Mpaka sasa hivi binti kung'ang'ania kuishi kwenye hii nyumba. Labda kwa sababu nyumba ni kubwa na ni nzuri. Analala vizuri, anakula vizuri, anachohitaji anakipata kwa wakati. Na hapa tunapoishi ni tofauti na nyumba yao jinsi ilivyo. Kwa hiyo huwezi jua, inawezekana hivyo. Na nadhani unakumbuka nilikueleza kuhusiana na mashoga. Na mimi nilikuwa sitaki yule binti aje kwenye hii nyumba yangu. Lakini kuweza kunisikiliza kuna labda mimi nakuzuia kwa yale ambayo unahitaji. Au labda sipendi wewe uwe karibu na marafiki zako. Mimi nimezungumza vile nilikuwa na maana kubwa sana. Haya ndo majaribu ambayo yameanza kutokea. Wewe unadhani mimi ningefanyaje? Haina jinsi, itabidi tukubaliane na hali tu.
Yaani mimi sitaki kukubaliana kabisa na hii situation. Kwa sababu shemeji kimfano ameenda nyumbani sasa. Ameenda amesema kwamba siku tumempokea tunamlaza sebuleni tena chini.
Hawezi kufanya hicho kitu. Hataweza kabisa. Kwa sababu mimi kaka yangu namjua. Alafu na shughuli ambazo anazifanya huwa analala katika mazingira magumu sana ambayo mwenyewe huwezi kuamini. Hata kama ukimkuta sehemu ambayo amelala, unaweza ukahisi labda hana ndugu. Na hiyo yote ni kutokana na shughuli ambazo anazifanya za kusambaza karanga. Yeye sehemu yote huwa analala kwenye majalala, kwenye yani sehemu ambazo zina madivu, yani sehemu ambazo ni chafu kabisa. Na mtu yote ambaye anaweza kalala au mimi kalala, wewe unaweza ukaamka na magonjwa. Sasa sioni ajabu yeye kulala pale. Kwa sababu mwenzako pale anaona kabisa ni sehemu nzuri, yani ni kama yupo kwenye 6 kwa 6. Yani kwenye sofa ambayo ina spring zake zinanesa nesa, zinaruka ruka. Kwa hiyo hawezi kufanya vitu hivyo kwamba aende kijijini alafu akashtaki kwamba nimeenda kwa mdogo wangu alafu ameniweka nilale chini sebuleni, alafu mtu baki alale chumbani. Hana akili hiyo, hawezi.
Lakini pamoja na hayo yote, hapa ni nyumbani, lazima apokelewe vizuri. Sio kwamba mazingira anayotumia kule barabarani basi aje na hapa pia tumfanyie hivyo hivyo.
Ni kweli ambao unayazungumza, lakini unajua maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Kwa hiyo hatuna namna, itabidi tukubaliane tuna hali. Sawa?
Sawa mume wangu,
Kwa hiyo usina wasiwasi wala usina mawazo. Sawa mke wangu, naomba upumzike.
hamna shida. Sawa.
Hey! Karibu.
Asante. Pilika nimemkuta.
Kwani we nani mama?
Pilika nimemkuta.
Mama, sasa hivi mjini hapa mambo mengi. Waweza kuja kumuulizia mtu mimi bila kujuana na wewe. Jitambulishe kwanza tufahamiane.
Mama Kiduchu.
Kumbe wewe ndo mama ya Kiduchu. Basi karibu ndani.
Sina hata haja kuingia ndani kwako.
Pilika nimemkuta?
Sasa mwenzangu vipi wewe? Mimi nakuchekea, wewe mwenzangu ucheki, karibu ndani utaki. Tatizo nini?
Nakuuliza Pilika nimemkuta?
Pilika hayupo, ametoka.
Kiduchu.
Alikadhalika Kiduchu naye.
Hivi kwa nini Pilika anaishi hapa kwako? Wewe ndugu yake, jamaa yake au hapa kwake?
Mama bwana, kusema hivyo utakuwa wakosea. Wewe unafika hapa mimi nakukaribisha vizuri eh? Na tabasamu nacheka, mwenzangu wanuna. Karibu ndani ukae, hayo mambo tungeulizana taratibu. Sasa waja tena wakunja sura, waniuliza mimi kuhusu Pilika, sijui kwa nini aishi hapa, Kiduchu aishi hapa. Ulitakiwa ujue tatizo nini hasa na kipi kisa na mkasa kilichowafanya mpaka Kiduchu na Pilika mpaka leo wapo hapa. Wewe waja hapa waanza kunilaumu, watu wa maneno makali. Hivi unajua kama Pilika patwa na matatizo makubwa wewe?
Nini?
Wewe ulivyomwambia Kiduchu yule aje kwa babaye, afika kule Pilika ujue aoa yule. Yule mwanamke kule alipofika, mwanamke amkataa Kiduchu, amwambia hapana, mimi sitaki mtoto wa nje. Amtimua Kiduchu na Pilika, wakawa hawana pa kwenda. Kwa hiyo Pilika yeye hangaika na mwanaye aje hapa bwana, aomba bwana, mimi naomba hifadhi angalau kwa muda. Mimi nampokea. Pilika hangaika na mtoto wake kila muda, yani kama kobe na mzigo wake vile. Kobe na nyumbae au konokono na nyumbae, kila sehemu anayoenda Pilika Kiduchu. Mimi nikamwambia bwana Pilika, subiri basi tukae chini hapa, twende kwa huyo mkeo tukafanye swala moja tulimalize tatizo kama Akwelina. Twafika kule yule mama nakwambia haamaki, hataki kutusikiliza, atutoa balu. Mama turushia mawe. Kiduchu apigwa mawe haya matatu, mimi kapigwa mawe 6.
Eh?
Pilika ndiye alipona pona apigwa jiwe moja.
Kiduchu mwanangu kapigwa majiwe matatu. Matatu kabisa.
Mwana wewe huyo tena bora kijiwe kidogo hivi. Jiwe kubwa kabisa, tofali.
Hebu na hivi Pilika ni mwanaume au ni mfano wa mwanaume?
Pentagon pembe 5. Nashanga.
Ina maana anaendeshwa na ule mwanamke. Yaani anaonesha kiasi gani jinsi gani anavyomuogopa huyo mwanamke, si ndio? Sasa mimi naomba nielekeze niende huko huko. Naomba nielekeze. Nataka kwenda huko huko. Nadhani ule mwanamke mimi hanijui. Hanijui vizuri kabisa.
Wataka kwenda mama?
Nataka kwenda.
Afadhali. Yaani afadhali kabisa mama yangu, bora uende huko wewe ukalimalize ili swala. Maana Pilika mimi kila siku namwambia Pilika, ili jambo watakiwa wewe ushughulikie, uende kule ulimalize. Namuona Pilika ajizungusha tu hapa kama pia. Haeleweki. Mimi mwenyewe nachoka sasa kuhudumia mzigo hiyo.
Kwa hiyo anamuogopa huyo mwanamke.
Mimi sijasema hivyo.
Mi naomba nielekeze. Nielekeze tu.
Ngoja nikuelekeze.
Sakata, sakata, sakata. Oya oya. Mala kuna mtu amefumaniwa hadharani, mala huyo hamtaki yule tafarani.
Jessica. Jamani Jessica, mama Jessica, wewe Jessica. Ah, Jessica, wewe Jessica, palalila Jessica, palalala. Ah, sasa sikiliza. Ewe, hii kazi.
Hamna.
Acha hii kazi mimi nikuoshee vyombo.
Bwana wewe usijali. Mimi vyombo naosha mimi mwenyewe, nenda ndani tu kapumzike.
Ah, mimi siwezi kwenda kukaa ndani afu peke yako uwepo hapo unaosha vyombo. Unajua la vyombo unasugua huku kidogo stories zinakuja mbili tatu mbili tatu. Sasa ndio nikasema nije nikusaidie kuosha vyombo mimi jamani.
Basi kaa hapo unanipigisha stori, mimi naosha vyombo.
Jessica, yaani ondoa hofu. Unajua sisi ambao hatujaoa, hizi ndio shughuli zetu. Umepika kidogo, umeosha vyombo, umesugua kile, umefagia nyumba, ndio kazi zangu hata huko nyumbani. Kwa hiyo nilivyokuona hapo nikasema hii ni shughuli yangu. Ndio maana nimekaa zangu ndani, yani mwili wangu unaona unachonota, chonota, chonota. Kumbe kuna kitu sijakifanya, ni kuosha vyombo. Kwa hiyo wewe wala usijali jamani.
Hamna bwana, usijali. Vyombo mimi naosha, wewe usijali. Vyombo naosha.
Jamani.
Afu nikuulize kitu.
Niulize nini?
Kwani wewe na Kilangaso mpoje?
Ah, na Kilangaso. Mimi na Kilangaso ni mtu na kaka yake. Baba huyu, baba mmoja.
Mmoja.
Ila mama tofauti. Yeye na mama yake na mimi na mama yangu.
Kwa hiyo mnashare baba.
Tumeshia baba na baba yetu si ni mtu wa Tabora. Huko nani huko? Sikonge Sikonge karibia na Kaliua huko. Kwa yule ni mdogo wangu wa baba huyu, baba mmoja.
Ah. Mmoja.
Kwa hiyo ndio maana ukuta mimi na Kilangaso mambo yetu yana share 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 share. Yaani mimi naweza nikashare mke wake, yani mke wake nikamchukua mimi na yeye anaweza akashare mke wangu akamchukua, kwa sababu sisi ni baba mmoja.
We. Kwa hiyo unamchukua mke wake na yeye yupo.
Si baba mmoja, mama mbalimbali, ila angekuwa mama mmoja hapo isingesui.
Ah, hiyo mpya hiyo. Hiyo mpya.
Mpya ndio kwanza umeona kwangu. Okay.
Hiyo mpya kabisa yani.
Na wewe?
Mimi? Ah, mimi hapa nipo tu kwa rafiki yangu.
Rafiki yako sasa nani, Kilangaso au nani? Sijaelewa.
Rafiki yangu Queen.
Ah, shemeji. Yeah, okay. Ndio.
Kwa hiyo niko hapa tu, nilikuwa na matatizo, kwa hiyo akanistiri hapa. Siku mbili tatu hivi nitaondoka.
Ah, usiondoke. Kwa sababu unaondokaje wakati mgeni mpya nimeingia? Sisi wote ni wageni. Kinachotakiwa sasa hivi ni kupiga story mimi na wewe tubadilishane mawazo. Sasa ukiondoka mimi nitakuwa mpweke, nitakuwa yatima mimi.
Kwa
Kwa hiyo tubaki tupige pige story, tupige pige story na hivi hivi ndio kwanza tumeanza mwanzo.
hiyo nataka tubaki wote wageni. Usiniambie.
Kwa hiyo story zitazidi kuendelea, tutafahamiana zaidi. Kuna mengi utajua kutoka kwangu na mimi kuna mengi nitajua kutoka kwako.
Sawa.
Yes, bwana. Ungeniachia mimi nikusaidie.
Hamna bwana, usijali, wewe nenda ndani. Kimaliza hapa
Ni shughuli zangu wala usijali. Sisi ambao hatujaoa hizi ndo kazi zetu tunazozifanya nyumbani.
Sio vizuri, mwanamke yupo, mwanaume oshe vyombo.
Ah, haya. Ase. Bwana mkubwa. Asikwambie mtu. Yaani huko nje jua linawaka. Asikwambie mtu huko nje yani ni mwelu mwelu jua. Si nikwambia naenda zangu posta. Nimekuta ile sanamu la Bisimini limeshuka limeenda kununua dafu.
Bo. Lilikuwa na kiu hilo bwana.
Yaani ni hatari. Balaa, joto joto kali. Yaani kanunua dafu na kileso. Kwa sababu ukipita mjini unakuta ile limekaa hivi afu lina leso limechomeka kwa nyuma hapa. Derek.
Ah, ungelitafutia feni basi angalau kidogo ajipepea.
Ah, sasa feni hilo sasa itabidi utengeneze feni lake original. Unajua pale juu.
Bwana, sijui kanitoa kwenye mada bwana.
Umezama.
Baba, mie hapa naona mwaka huu nitajuta.
Kwa nini?
Yaani kuishi hapa au nyie kukaa hapa. Wallahi kama sio mimi, kuna mmoja leo hajatoka. Leo bwana anatokea balaa lingine.
Lipi tena?
Aja mama Kiduchu hapa.
We.
Hey.
Mama Kiduchu kaja hapa.
Ah, yaani bora hajakukuta. Sababu bwana ilikuwa pata shika nguo chanika. Ankuta peke yangu. Afika hapa direct agonga mlango huo kwa nguvu kuku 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 kuku. Mimi anatoka nauliza vipi, ndo yale gongo la mboto labda yapiga nje huko vile vyuma vyuma vyadondokea milango. Nafungua namkuta mtu asimama hapo. Habadilika rangi weupe yule watoka sasa mwekundu, antolea macho hivi mimi. Pilika yu wapi? Pilika hayupo. Kiduchu yu wapi? Kiduchu hayupo. Kwani we nani? Mimi mamae. Mamae Kiduchu. Basi karibu ndani. Staki. Mie nataka kujua kwa nini Pilika na binti yangu waishi hapa wakati Pilika ana kwake. Ame bwana, ikabidi nimhadisie ukweli, namwambia mama, hebu kwanza tuuliza Munka. Unajua yule mke wa Pilika ambaye aishi naye sasa hivi kwa muda kidogo. Sometimes yes, sometimes no. Kwa pale namuelezea bwana matukio yote yule mama ambaye alitufanyia sisi, amfanyia Kiduchu, yule mama akasirika kweli, ananiambia nimuelekeze kwake, nikamuelekeza. Aenda huko huko kwa Tausi.
Ablogojo. Yaani katika kitu ambacho umekosea ni kupiga zebra na rangi nyeusi.
Bo.
Rangi. Unafikiri wataona vipi? Eh? Yaani supu umeitia nazi. Na nilikwambia tu huyu Mike Topeni atakwenda kupeleka taarifa. Wakati unazungumza hapa unatambulisha tambulisha, nikawa nakwambia mchele unaomwaga kuku wengine wa jirani. Hawatakiwi kujua hivi vitu, lakini wewe katika mindset hujanielewa. Ndio hichi kimekuja kutokea. Sasa inakuwaje tena wewe unamuelekeza huyo mama Kiduchu aende kwa Tausi? Unafikiri kunatokea nini kule?
Sasa mimi nilijua labda yeye mamaye yule ataenda kule apata kuongea vizuri na yule Tausi, mwanamke na mwanamke mwenzie labda yaweke sawa.
Sio mwanamke mwenzie. Yaani hapo unachokifanya wewe unataka kuibadilisha rangi dunia. Manake nini bwana? Na muda gani?
Haondoka muda wala sio mrefu yani.
Hebu subiri ni mwayo sijapo.
Sawa, enda wapi tena?
Wewe unafikiri akikutana huko itakuwaje? Mimi sitaki afike.
Potelea pote bwana, na mpunga usiote, mwansumbua tu mimi. Endeni huko muuane, mkabane, msinyane, mie kwangu dole tupu halina ukucha.
Sakata, sakata.
Hivi wewe mwanamke, una akili timamu lakini wewe? Hivi wewe kama nani mpaka umfukuze mtoto wangu katika hii nyumba?
Ah, umemaliza?
Sijamaliza bado.
Endelea.
Ukipenda boga penda na ua lake. Kama umemshinda yule mwanaume, muache turudiane tulee mtoto wetu. Umenielewa sijui? Hey.
Ah. Kwa hilo ndio lolojia kwamba nikuachie mwanaume. Alafu naomba nisikilize wewe dada.
Swala la mtoto wako mimi halinihusu. Sawa? Hii ni nyumba yangu. Mimi nitaamua nani akae nani asikae. Mtoto wako mimi ananihusu nini? Wewe ndio ulozaa, mimi inanihusu nini yani kwenye hilo?
Hivi wewe una mamlaka gani ya kumfukuza mwanangu katika nyumba ya babake? Wewe kama nani yani?
Ha? Nyumba unaijua? Hebu nionyeshe kwanza hati ya hapa. Wewe usikae ukajidanganya. Nyumba ni yangu mimi, jina ni langu mimi. Kama umekaa huko, umekaa ukadiscuss eti mimi kuna nyumba yangu, nyumba ni yangu, mamlaka ni yangu, na haki ya nani akae nani asikae. Simuhitaji mwanao hapa. Tumeelewana?
Sikia nikwambie, naona hunijui vizuri wewe. Na hunijui vizuri kabisa. Sasa nakupa onyo. Mwanangu lazima aje kukaa hapa cha kwanza. Yaani kama mimi nimezaa na yule mwanaume lazima aje kuishi ndani ya hii nyumba.
Wewe nahisi kidogo mtoto wako wewe umezaa na mwanaume wako wewe. Kama mwanaume wako wewe kwangu kafuata nini? Eh? Mtoto wako wewe umezaa na huyo mwanaume wako, kwangu mwanaume kafuata nini? Kwa nini msikae mkalea mtoto wenu? Naomba nisikilize wewe dada, tena usiniharibie siku. Mtoto wako wewe atabaki kwako wewe. Wewe ndo uliobeba mimba miezi 9. Wewe ndo ulioenda leba ukamtoa mtoto. Afu uniambie mimi eti mtoto wangu mimi atakako, vinanihusu nini?
Alafu ndio maana Mungu kakulani we mwanamke, hata mtoto wa dawa huna, hata kusingiziwa huna, hata mimba ya bure huna.
Hakuna anayempangia Mungu kazi ya kufanya. Sijaomba kutokuwa na mtoto, sawa eh? Nashukuru kwa Mungu kwa kila anachonipangia. Nadhani unanielewa. Lakini swala la mtoto wako litabaki kuwa kwako, ni jukumu lako. Hakuna tembo unayemtopea mkonga wake. Mama, pambana na hali yako. Upo?
Nadhani wewe humjui Teddy vizuri. Yaani mimi ndo Teddy. Sasa tu labda nikwambie, mwanangu akija kupatwa na chochote, wewe, hiyo sura yako hiyo, huo uso wako huo nitauchafua. Yaani kaa ukijua mimi hapa naondoka, ila huu mguu ukirudi tena huu. Na nikwambie tu labda mwanangu hapa lazima aje kukaa kwa sababu hapa ndo kwa baba yake.
Kaa ukijua. Tausi Ali aogopi dudu wala mende. Upo? Sitishiki. Sitingishiki. Naamini ninachokiamini, sawa? Naomba
Habari ndo hiyo. Na nikirudi nakwambia utanijua mimi.
ulizana mimi, ulizana mimi.
Utajua kama nimezaa na wewe au nimezaa na nani.
Hey! Aha, cheke nenepe mie. Ha? Ndio nani? Hey, hey. Naongea na mfuga mbwa, siongei na mbwa kama wewe. Upo? Na hapa kwangu marufuku. Sitaki takataka kwenye nyumba yangu tena. Msikae mkajidanganya. Sitaki mende yote kwangu.
Sakata, sakata.
Wewe vipi omboi?
Fresh.
Shega uongo. Wewe vipi mwanangu, unaongea na mimi unajishikashika kucha nini, unajingatangata mtu wa kiume au mwenzetu umo? Sasa mbona kama hivyo unajishikashika unajingatangata? Sikia umuuni wako yuko wapi, ubosi wako sijui nani wewe?
Bosi leo hajafika hapa.
Madevo hajafika.
Hajafika kabisa.
Sikia wewe kama vipi nirushe kwake chap kisela.
Bosi kule alipokuwa anakaa kule amehama, akai pale.
Wewe unaongeaje mwanangu? Sikia basi alete ile kijogoo kishefa kiomboi nijikatae nacho. Changamkia fursa babu, chap kisela. Oa changamka eh. Au mwenzetu ndio hivi, sio hivi. Unacheza eh. Chap kisela sasa.
Sikia. Hey, hey. Sakata. Hili kweli sakata. Sakata. Hili kweli sakata. Sakata. Hili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata. Hili kweli sakata. Sakata. Hili kweli sakata. Sakata. Hili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata. Hili kweli sakata.
Hili kweli sakata, sakata, hili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata, hili kweli sakata, sakata, hili kweli sakata, sakata, hili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata, hili kweli sakata, sakata, hili kweli sakata, sakata, hili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata, hili kweli sakata, sakata, hili kweli sakata, sakata, hili kweli sakata. Na wote wanasakata, hawataki kusalimiana, na wote wanasakata, kiduchu wataki kuondoka, na wote wanasakata, wenyewe wanavimbiana, na wote wanasakata, wote wanachukiana, na wote wanasakata, wanapokaa wamesaidiwa, na wote wanasakata, ili mama sakata, na wote wanasakata, mama sakata, na wote wanasakata, ili mama sakata, na wote wanasakata, sakata, na wote wanasakata, sakata, na wote wanasakata, ili mama sakata, na wote wanasakata, mama sakata, na wote wanasakata, ili mama sakata, na wote wanasakata, sakata, na wote wanasakata, sakata, na wote wanasakata, sakata, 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 sakata.